Isihaka Mtoro, mume wa Queendarleen, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ndoa yao imekamilisha miaka 6. Ndoa yao imekamilisha miaka 6. So akaposti hapa mapicha mbalimbali kipindi wanafunga ndoa na nini safi, na kuandika hapa kuwa cheers to us and to a love that grows deeper and stronger with every passing year. I love you more than ever. Alafu akaandika heri ya miaka 6, my wife. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa, ambako Queendarleen kupitia Queendarleen News, ndo asivyo anatumia hiyo page Queendarleen News, akaandika na kupenda sana, na kupenda sana. Alafu Isihaka hapa akaipini hii comment kumaanisha kuwa hii Queendarleen News, hii page ya Queendarleen News ni ya Queendarleen, ya mke wake. Huyu akaja akasema, nimegundua kwa nini Mama Dangote hakupendi wewe mdada, una roho mbaya sana wewe. Huyu anasema nasemaje huyu? Anasema Queendarleen mume mwenyewe ni wawizi huyo. Huyu anasema mume wa wizi, akamkataa mpaka mwanae kisa wewe. Huyu akaja akasema nenda mahakamani sasa kama unaumia, Queendarleen na mumewe kuwa pamoja. Kwa sababu kwamba Queendarleen ufai hata kuitwa mke wa mtu wewe, shetani. Huyu anasema Queendarleen, yani comments zote 1000 plus zote zinarusha kwamba zote zinarusha matusi. Anasema du, wewe hufai kabisa hata kuwa mke wa mtu. Queendarleen, na unatakiwa umshukuru sana, maana akakustiri mno, mtu umekaa kama dume. Angekuoa nani wewe? Kama sio juhudi za da. Huyu anasema Queendarleen huyu kaka naye, kwamba huyu kaka naye uzuri wote huo kaenda kuokota mwanamke kama mwanaume. Huyu mwingine anasema kwamba Queendarleen, niombee sana kizazi chako, maana kitapata shida sana kubeba dhambi zako. Huyu anasema Queendarleen, roho yako mbaya kama sura yako. Huyu anasema kwamba huyo ni waifu au eti huyo ni waifu au ni shetani. Huyu anasema anawapenda sana jamani, mashalavu huyo. Queendarleen akaja akasema tunakupenda pia kuliko unavyojipenda na unajua hilo. Huyu akaja akasema kwamba mmependezana wenyewe na mkeo, chinja chinja. Huyo mwingine anasema kwamba una mwanamke mwenye sura mbaya na roho mbaya vile vile. Huyu anasema lakini amepata mtoto mrembo sana mashallah. Huyu anasema ndio, hiyo ni 2 in 1. Huyu anasema kwamba hovyo wivu tu jamani ndio mwasumbua. Huyo mwenye sura mbaya na miaka 6 ndoa yake. Vipi wewe? Mwingine anasema kwamba dada karoga hadi mke mkubwa kaaga mashindano. Huyu anasema ana roho mbaya sana huyo. Sana tu. Huyu anasema kwamba ya kurogwa kwamba kurogwa bibi alibeba mimba ya mwanaume mwingine akaachika. Huyu anasema kwamba utajua mwenyewe wakati mimba alibeba miezi kadhaa tu baada ya kuachika. Sikajifungua juzi tu na mtoto kafariki we naye. Huyu anasema kwamba aliacha mke mzuri akaenda kuoa hii takataka. Huyu anasema kwamba mke mzuri kwa sababu anatumia mkorogo. Anasema kwamba muulize tuulizeni tuliomuona live, tena ni mzuri na ni mzuri tena ndo maana aliolewa. Huyu anasema yeye ndo anajua uzuri wao sababu ndio aliyolala nao wote. Usidhahaki, usihadaike na uzuri wa rangi, utamu wa chai sukari. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje, uzuri wa sura usikudanganye mwaya, ukaangalia kwamba ukahangaika kwenye shimo la nyoka. Huyu anasema kwamba soft ya uso halafu roho ina ya kwamba soft ya uso roho ina harara kwenda huko. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Huyu anasema kwamba jeuri ya kuposti hana, hata hii ukute ni yeye kaposti, kujifariji maskini. Huyu akaja akasema kwamba huyu alihakikisha mpaka mke mwenzake anaondoka, roho mbaya sana huyu. Huyu anasema kwamba huyu ni mchawi wa mwisho huyu.
Huyu anasema kwamba huyu naye ni mwanamke au ni mwanaume. Huyu anasema kwamba yule mwingine akisoma hizi comments anakunywa Pepsi ya baridi. Eti bwana yule mwanamke mwenza na Queendarleen anaitwa nani yule? Sabra. Akisoma hizi comment hapa anakunywa Pepsi zake za baridi. Huyu anasema kwamba wacha we, yani mimi ngoja nisome hizi comment alafu comment zita muoa, si ndivyo? Huyu anasema kwamba aolewe mara ngapi bwana we? Ulidhani akiachika hatoolewa? Yule mwanamke mzuri bwana. Huyu anasema huyu demu ni mgumu balaa. Huyu anasema kwamba lakini si anapata mimba, kwa sababu kwamba Mungu akupe kibali cha kuwajibu wanaokudharau. Akupe nguvu ya kumshukuru kwa kila jambo zuri au baya katika maisha. Mwingine anasema kwamba we naye kwa mke gani huyo bwana we? By the way Queendarleen kumbe okay, kamjibu huyu aliyesema kuwa demu huyu ni mgumu balaa. Demu huyu ni mgumu balaa. Queendarleen akaja akamjibu kwa kumwambia lakini inapita na mimba nabeba, asante. Eti lakini napita na mimba nabeba. Huyu anasema mashallah, jike dume limedumu kwenye ndoa. Queendarleen akaja akasema mashallah. Huyu anasema yani huyu kaka aliweza kumtoa mtu kwenye kufanya mambo ya ajabu, apewe heshima yake ise. Huyu akaja akasema kwamba ashukuru alipata wa kumstiri, nani angemuoa huyo? Huyu anasema kwamba huyo ni mke au jambazi? Queendarleen akaja akasema tena jambazi sio kidogo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema eti umeoa msagaji. Queendarleen akaja akamjibu kwa kumwambia ndio mimi, unasemaje? Huyu anasema kwamba unajikaza tu lakini unaishi na ibilisi. Queendarleen akaja akasema unataka aishi na wewe mtakatifu sio? Queendarleen bwana, naona amewajibu kweli kweli watu humu kwenye comment section hapa kwa Isiaka Mtoro.